Ya muda mrefu sana na ya miaka mingi. Hii hali ya muda mrefu na ya miaka mingi. Kila siku tunaelezea, walikuja waandishi wa habari miezi miwili iliyopita hapa wakatuhojioji, walipotuhojioji utekelezaji hakuna. Tunaiomba serikali ili hichi kilio chetu wakisikilize, na hii miundombinu wa nani hii adha watuondolee. Tumechoka hii adha. Kwa sababu sisi maisha yetu tunategemea hapa, tunahangaika, tunatafuta riziki na bado ushuru tunatoa, lakini bado miundombinu mibovu na tupo kwenye matope kama hivi, na wateja hapa wanasukumana mpaka wanadondoka.
Kama hivi unavyoniona hapa kuna harufu kali. Kwanza hapa naumwa mafua, nimetoka kunywa dawa sasa hivi, unaona. Pia hizi hali za nanili hizi hapa zinasababisha sana mafua. Watu wanapata kipindupindu, wanaumwa au masokoni, Yaani tulikuwa tunaiomba serikali ituangalie na sisi watu wa Buguruni.
Kadhia hii inasababishwa na chemba za barabarani ambazo zimezuia kupokea maji. Kwa hiyo utaratibu hapa, halmashauri inafanya utaratibu kushirikiana na TARURA kukarabati hii barabara ili irudi katika hali yake ya kawaida, na vile vile chemba ambazo ziko hapa barabarani ambazo zinaondoa maji machafu ziweze kuondoa. Kwa hiyo tunawasihi wafanyabiashara wahakikishe hawatupi taka katika sehemu ambazo wanaona kwamba hazistahili kutupwa taka. Kwa hiyo kila mfanyabiashara atunze taka zake na mwisho wa siku kupeleka katika eneo maalum ambalo halmashauri inalihudumia katika uondoshaji wa taka katika hili soko la.